Mtazamaji wa FocusBar TV, mimi ni Focus na hii ni FocusBar Mtaani. Leo tuko CBD Mombasa, na kuna kitu moja nimekuwa nikishangaa siku zote kwamba kwa nini Mombasa ikifika saa 2 ama saa 1 mpaka saa 2 basi city imeisha watu. Mtazamaji, venye unaona saa hizi ni saa 2 na dakika 22, lakini watu wameisha kabisa. Sasa nataka tujue ni kwa nini. Kuna watu nitajaribu kuuliza hapa nijue ni kwa nini Mombasa watu wanalala mapema sana. Wacha nitafute mtu mmoja hapa nijaribu kuongea naye alafu tujue ni kwa nini. Bro, mambo vipi? Mko fiti eh? Wazi wazi jo. Sasa mimi nilikuwa nauliza mbona Mombasa watu wanapungua mapema sana? Ikifika saa 2 tu Mombasa hakuna watu. Shida ni nini? Bro, unaitwa nani?
Mimi naitwa Robert.
Aha.
Mimi ni mkazi hapa wa Mombasa. Kwa sababu watu wanatoka mapema, maisha imekuwa mangumu, kila kitu iko juu. Saa hii mpaka saa hii, saa hii nimetoka bure, sina kakitu.
Aha. Aha.
Rafiki hapa ananisaidia fare.
Uchumi uko juu na nalala mapema sana kwa sababu unaona place kama Nairobi saizi changamka, yani center iko active sana, huku watu wanalala mapema, inakuwaje?
Ah, sio hivyo, sisi tunarauka sana kwa sababu huu maisha saa hii unajua venye kwa inatumiza sana.
Kwa sababu mimi najua sehemu kama Nairobi kusema kweli yani ndio city center iko nyomi na watu. Mombasa watu wameisha kabisa.
Saa hii Mombasa si kama kitambo. Unajua saa hii kitambo ile wakati ile wa uhuru ile hapa ilikuwa kabisa. Saa hii ndio sasa biashara ilikuwa imechaza saa hii.
Aha.
Na kulingana saa hii maisha imefinya watu. Saa hii utapata mtu anatembea hadi Bamburi na mguu. Ndio hana pesa. Saa hii maisha imekuwa mabaya sana.
Alafu on top of that ile insecurity mazee, insecurity imekuwa nyingi. Sasa watu wanaogopa ile ni afadhali afike nyumbani mapema, aepuke mambo mengi.
Aha. Mambo mengi.
Unajua vijana wanakata na mapanga hawa pia wanachangia watu kwenda nyumbani mapema.
Oh, sana fanya watu wanaondoka mapema at least watulie mitaani mapema.
Mapema kwa sababu unaweza kutoka pale unaweza kutana nao bahati mbaya barabarani. Sasa inakuwa tena ni issue nyingine tofauti.
Oh.
Alafu hiyo pia mambo ya uchumi pia imechangia sana. So mtu anasema afadhali nitoke mapema nitembee mpaka nyumbani, lakini nisikose kitu cha kukula. Kuliko nilipe nauli, wacha nitembee nipate kitu cha kukula.
Alafu tumeshukuru bro, tumeshukuru sana kwa mchango wako. Asante sana bro. Pamoja.
Ana.
Kwanza tuambie jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Lina Kitheka.
Lina Kitheka.
Kitheka. Eh,
Leo ninauliza mbona Mombasa City hii hapa watu wanalala mapema sana, kwa sababu Nairobi saizi kumechangamka ile mbaya.
ni juu sahi
Mida kama hii kumechangamka, yani kumejaa nyomi, lakini Mombasa sasa ni saa 2:30 na hakuna watu.
ni juu sahi ni sahi biashara imekuwa chini ndo maana.
Shida ni nini? Biashara hakuna.
Hakuna biashara.
Ndio maana watu wanaenda mapema mapema, kwa sababu nimetembea kutoka Omas kule watu wameisha, na sasa bado ni mapema sana ukilinganisha na city zingine.
Wanaenda nyumbani mapema, yeah. Na zingine, yeah, it's true. But sasa sahi from last month biashara imekuwa tu changamoto sana, sasa imekuwa down sana.
Okay.
Hakuna kazi ndo maana.
Unajua kuna watu wanasema labda wapwani ni wavivu ndio maana wanalala
Ah, si mambo na wavivu.
si mambo na uvivu.
Hakuna kazi sahi.
Ni kazi zenyewe ndio sasa hakuna.
Hakuna, yeah.
So mtu anaona bora arudi nyumbani atulie mapema mapema.
Yeah.
Oh.
Eh.
Wakumbushie tena watu jina lako.
My name is Lina Kitheka.
Aha. Aha.
Yeah.
Uko na Instagram account?
Niko nayo.
Wapee watu wa kufollow kwa Instagram.
Lina Musenya.
Lina Musenya.
Yeah.
Thank you so much, eh?
Sawa.
Sawa.